Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on kupitia kwenye simu yako. Sasa ni kusomea kile ambacho amekiandika Godbless Lema, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kanda ya kaskazini kule, kuhusiana na namna ambavyo ameumizwa kwenye sakata la utekaji. Chadema ni moja kati ya vyama ambavyo vimeendelea kupigia kelele sana kuhusiana na haya masakata ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katikati, licha ya kwamba vinaona ni kwa namna gani basi serikali pia inaweza kuhakikisha haya matukio yote ambayo yamekuwa yakiendelea katika nyanja mbalimbali yanaweza kuona ni kwa namna gani basi yanaweza kufikia tamati, licha ya kwamba walio wengi wameendelea kuyakemea vikali kuhusiana na namna ambavyo yamekuwa yakiendelea, lakini kwenye viongozi wa Chadema pia hajaweza kukaa kimya, bado wameendelea pia kuyapigia kelele na masakata kama haya. Sasa hii leo pia mimi nakujuza kile ambacho amekiandika Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Sasa nikusomee kile ambacho amekiandika. Amesema hivi: mmeruhusu na kufungua mlango mbaya sana katika taifa kwa sababu ya utekaji na mauaji yanayofanywa, mlango ambao watu wengine hawata take advantage ya situation of the moment. Nina wasiwasi plogging za kuumiza watu na kuteka watu zinaenda mpaka ngazi ya chini katika uchaguzi. Wagombea wa vyama vya upinzani wanaweza kujikuta wanaendelea kuwa mateka na wahanga kutoka kwa wagombea wa chama tawala, kwa sababu ushetani unaofanyiwa umepata heshima na jitihada kutoka kwenu, na ndipo mnapofikiri kuna divert mjadala wa msingi wa kutafuta haki ni mkakati. Hii inawapa sana matumaini hilo genge lenu la magenge mengine kuzaliwa. Mbegu hii mlioipanda imeleta mgogoro katika mataifa na uhai, nchi imepotea ya njia yake, mambo hayako sawa hata kidogo, lakini kiburi kimefunga ufahamu wetu. Endeleeni kujitia moyo na kuimarisha katika uovu, na wahakikishieni hamtaenda mbali sana kabla hamjajua kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, na Mungu hadhihakiwi, kwani apandacho mtu ndicho avunacho. Kila mtu mwenye haki na mwenye akili ana wasiwasi mkubwa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Sasa hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika ndugu yetu Godbless Lema, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini, kuhusiana na namna ambavyo amechukizwa na hili sakata la watu kupotea na wengine pia kutekwa katika mazingira ya kutatanisha, licha ya kwamba walio wengi pia wamekuwa wakiendelea kukemea haya matukio ambayo yameendelea. Hebu nikusomee ujumbe mfupi hapa wa baadhi ya watu namna ambavyo wameweza kuguswa na haya. Mtu wa kwanza sema, huo ndio wasiwasi wangu na mimi pia, serikali isimame imara katika hili. Vikundi reli vya kihalifu vinatumiwa mwanya huo kutake advantage of situation kuendeleza vitendo hivyo vya utekaji na mauaji, hivi tukiwa tunaendelea na kuelekea kampeni za uchaguzi. Mwingine anasema ipo siku wataanza kuwinda kina Nchimbi na Makalla wanaolikataa utekaji hadharani. Wanadhani wako salama, hamna aliye salama. Maovu hana mipaka na hana description ya kujua wapi aishie, ataitaka damu ya mtu mkuu wake siku moja. Mwingine anasema kwamba kwa namna ambavyo tumekuwa waoga halafu tunaruhusu wanaotupambania wanauawa bila sisi kuchukua hatua. Natamani Chadema waunge juhudi wote na wanaofanya mema kwenye nchi hii, tupambane ili kupata haki. Mwingine akasema kwamba bado najiuliza inawezekana vipi watekaji wazuie basi barabarani wakiwa na silaha mchana kweupe kwenye barabara yenye watu wengi, alafu polisi wasichukue hatua yoyote ya kuwatafuta mitaani wala kuuliza raia waliokuwepo eneo la tukio au kumhoji dereva. Huu ni mpango wa system. Mwingine anasema aliyevamia ni kamanda mwenzetu da Mora aweze kumlinda. Taarifa imetolewa na katibu Chadema wilaya Ngorongoro. Mwingine anasema mambo ya hovyo sana katika nchi ambayo ilikuwa na sifa ya pekee ya amani, lakini leo tunaishi kwa wasiwasi.
Mwingine anasema kwamba wananchi tumezidi mno kuwa waoga, hakukuwa na haja ya kusubiri eti serikali ya Kenya ifanye uchunguzi. Itakiwa ni siku ile ile ya tukio, ni maandamano yaliyokuwa bila kikomo na mpaka wapatikane na viongozi husika waliojiuzuru, huku kutoa tarehe fulani ndio wataandamana kuwapa nafasi hiyo. Mwingine anasema ukipanda maovu utavuna maovu, si vinginevyo. Mwingine anasema tatizo linakubaliana kutekwa kirahisi bila kuua hata mtekaji mmoja. Mwingine anasema kwamba umeeleweka comrade, mambo sio shwari, sisi ambao hatufahamiki tunaogopa kueleza hisia zetu juu ya hali ilivyokwenda. Tulichoamua ni kupambana na tweet za kuongeza followers tu, ila hatuwezi kuongeza thamani ya maisha ya mtu. Mwingine anasema kipindi mnaiba pamoja na kina Chonjo Iman Tajiri, mlikuwa mnajua roho gani mmetoa, nenda katubu. Mwingine anasema nitaendelea kukosoa Chadema mpaka pale itakapokuwa inatoka. Mmeamua mmewatoa wale kupitia biti Chimbi ametumia hekima ya uchochezi, sasa katazeni kila jibu, hata msemaji hafai huyo. Mwingine anasema Mheshimiwa Mlema tayari utekaji umefika mpaka vijijini. Usiku wa kuamkia leo, usiku wa manane, alivamiwa watu wasiojulikana katika kata ya Olosolokwan wilayani Ngorongoro, na mkuu akamnusuru kuwapokonya na kimbilio la polisi. Lengo ni kupata nyaraka za Chadema. Mwingine anasema hakika ushetani umetamaraki na kutawala mioyoni mwa watu. Mwingine anasema kuna siku binadamu atarudi katika asili yake na magari na pesa zitatosha na zitabaki hapa hapa duniani. Mwingine anasema si wamekubaliana next Saturday ndio inaisha hii mambo. Mwingine anasema hiki ambacho kinaendelea kinaumiza kweli kweli. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi huko mtandaoni, kila mmoja akiwa anatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana kwamba wimbi la utekaji limezidi kuitesa sana nchi ya Tanzania, huku kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kuchukizwa na haya matukio ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni. Na ikumbuke kwamba moja kati ya matukio ambayo yamekuwa ni hatarishi sasa hivi ni pamoja na matukio ya kutekwa na kuuawa kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa ikumbukwe Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa mwenyekiti wa Bavicha pale wilaya ya kule Temeke aliweza kupotea na wenzake wawili katika mazingira ya kutatanisha. Lakini pia kijana ambaye alichoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Shadrack Chaula pia na yeye alipotea katika mazingira ya kutatanisha baada ya kuweza kutoka kule gerezani. Lakini mtu mwingine ni pamoja na Kombo Toa Mbwana ambaye pia na yeye ameweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.